Habari ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Mtimizie mahitaji yake ya kimwili. Mahaba huleta hisia mchanganyiko. Baadhi ya dada zetu au wake zetu wanaweza wasipende suala hili la ukaribu wa kimahaba, au wengine wakilitumia tendo la ndoa kama njia ya kumwendesha mwanaume. Licha ya kwamba jicho hili tumekuwa tukilijadili sana katika ukumbi wetu huu, linahitaji muda wa msukumo mkubwa zaidi kulizungumzia, kwa sababu binafsi nimeona ndoa nyingi zikikumbwa na dhoruba kali kutokana na suala la tendo la ndoa na ukaribu wa kimahaba. Dada yangu, wake zetu, ukimnyima mumeo tendo la ndoa au kulitumia kama njia ya kumtawala, utakuwa unafanya kosa kubwa sana. Soma makala yangu ya hatua ya 8 za kumweza sawa mumeo. Utaona umuhimu wa tendo hili kwa mwanaume. Mfanye ahisi kuwa ana thamani kwako. Mwanaume anapooa hufurahia kuwa kitovu cha maisha ya mkewe. Anapenda umfanye kuwa kipaumbele. Anapenda chakula maalum na anapenda awe na mke wake ambaye ni wake peke yake, sio mke ambaye ni wa mali ya umma. Kuna wakati ambapo wanaume hufanywa wahisi kuwa wanapuuzwa, iwe kwa sababu mna mtoto mchanga, kazi za mke au usafi. Wakati fulani wanaume huhisi kupuuzwa na kutopewa kipaumbele kama waume. Kila mwanaume anahitaji kupewa kipaumbele. Mwanamke anayejua kumpa kipaumbele na kumthamini mume wake, basi atauteka moyo wa mke wake. Hapa chini nimekuwekea baadhi ya njia rahisi za kumthamini mumeo. Mpokee kwa kumkumbatia na busu maridhawa pindi anapowasili nyumbani akitokea kazini. Wanaume wanahitaji kuhisi kuwa wana umuhimu. Mfanye ahisi kuwa amefurahia ujio wake nyumbani. Jambo hili litatengeneza suluhisho au huba changa nyumbani. Hivyo atataka kutumia muda mwingi kuwa pamoja na wewe au kuwa nyumbani. Kaa mbali na simu pindi anapowasili mumeo nyumbani. Hakikisha mazingira ni murua, ni mazuri na masafi. Andaa usiku wa mumeo. Mwambie kuwa una thamani na unathamini namna anavyojituma kwenye kazi zake, na unadhani chochote anachokupatia wewe ni familia yenu kwa ujumla. Furaha, hakuna kitu kinachoonesha kuwa unamthamini kama tabasamu lililojaa hari ya kuridhika, kulizisha. Jitahidi sana kuwa mwelewa pindi anapochelewa au anapolazimika kusafiri. Usiwe kizuizi cha yeye kutekeleza majukumu yake au kuwa mnung'unikaji. Mtengee sikio bila kujishughulisha na mambo mengine. Ninajua kuwa wakati fulani ni ngumu kwa mwanamke kutulia na kusikiliza tu, lakini ni muhimu sana umfanye mumeo ahisi kuwa anasikilizwa. Tengeneza mvuto wako, mfanye ahisi kuwa anahitaji na kupendwa. Hilo ni jambo dogo sana, lakini tambua wanaume wengi wanapenda kuthaminiwa. Mtimizie mahitaji yake ya kimwili. Hilo ni somo fupi nilokuwa nalo kwa leo. Tukutane tena siku nyingine. Asanteni na karibuni tena siku ijayo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uende kupata somo lingine linalofuata.